Kilwa mkoani Lindi, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Kilwa, Christopher Ngubiagai, ameliagiza jeshi la polisi kushirikiana na wananchi wa kata ya Chumo wilayani humo kuanza msako wa kumkamata kijana Said Rashidi, mkazi wa kata hiyo, kwa tuhuma za kubaka na kumuua binti wa anayesoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Hongwe wilayani humo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Agizo hilo limetolewa katika kikao cha kujadili changamoto za elimu ya mtoto wa kike wakati wa kufunga juma la elimu wilayani humo baada ya kamati yake kupata taarifa kutoka kwa kaimu mtendaji wa kata ya Chumo tarafa ya Kipatimu Paulo Yohana, na baadaye kamati hiyo kufika eneo la tukio na kukuta mwili wa marehemu ukiwa umetupwa kwenye shimo lenye maji na kufanyiwa uchunguzi na Daktari Abubakar Saleh wa hospitali ya wilaya. Kufuatia tukio hilo na kutoweka kwa mtuhumiwa, Ngubiagai ameagiza vyombo vya ulinzi na jamii kuanza mara moja msako wa mtuhumiwa huyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa kweli kitendo hiki kimetuuma sote kama nyinyi kinavyowauma. Nimetoa agizo katika vyombo vyetu na kuwaomba wananchi wa Chumo asilale mtu mpaka lile shetani likamatwe.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi walioshiriki juma hilo la elimu akiwemo mwakilishi wa shirika la Action Aid Tanzania linalofadhili masuala ya elimu wilayani humo BV Kimasao walieleza walivyoguswa na tukio hilo la kinyama na kutoa wito kwa jamii na serikali.
Serikali pamoja na sisi wenyewe wazazi, wananchi na jamii nzima tuna jukumu la kuhakikisha usalama wa watoto wawapo shuleni, wawapo nyumbani. Lakini jambo kubwa la kusikitisha ni kwamba hata jamii inayozunguka eneo lile imeshindwa kuweza kumkamata yule kijana aliyeweza kufanya lile tukio.
Sehemu iliyotokea kuna minazi, mtoto anaamka asubuhi inabidi awahi shuleni, kuna kengele zinagongwa saa 1. Sasa mtu anapokwenda, mtu anachukua mtoto wa kike anamfanya vibaya, ina maana sasa sisi wenye watoto ambao tumezaa watoto wa kike au tuseme watoto sasa hivi watakuwa wanaogopa, mwenzangu alifanywa hivi. Tena kwa kweli inasikitisha, kiujumla inasikitisha.
Kwa ujumla ukemeaji wake ni huyu mtu lazima apatikane kwanza, apate haki yake, na vile vile wananchi kwa ujumla. Swala hili si zuri, na kwa hiyo tukiona tu dalili ya mtu kama huyu ni lazima kumwajibisha kwa matendo haya mabaya. Mimi nakemea mno, mimi binafsi kama mtu mzima nakemea mno.
Kisa Mwepiana, Channel 10.